Habari za jioni mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika taarifa ya habari Septemba 23, 2025 kwa nami Pendo Gordon ambaye nakusogezea taarifa hizi za habari kupitia studio zetu zilizopo pa AICC jijini Arusha. Viongozi wa chama cha wafanyakazi wa taasisi za elimu ya juu, sayansi, teknolojia na ufundi, habari na utafiti RAAWU pamoja na waajiri wamekutana jijini Arusha kujadili mikakati ya pamoja ya kuongeza ufanisi kwenye utendaji kazi pamoja na kuona njia bora ya kuandaa watumishi wanaoelekea kwenye kustaafu ili waweze kumudu mabadiliko ya utendaji kazi nje ya ajira.
Lengo la kukutana kwetu ni kutimiza malengo yetu ya kazi tunayojipangia kila mwaka ya kutoa elimu kwa wafanyakazi na waajiri hususani inayoshirikisha viongozi wetu wa matawi pamoja na management kwa ajili ya kukumbushana na kuelekezana masuala mbalimbali yanayohusu kazi, tija na ufanisi. Tunakumbushana kuhusu ujasiriamali, tunaelekezana kuhusu matayarisho kabla ya kustaafu na matayarisho baada ya kustaafu, na vile vile tunakumbushana kuhusu mifuko yetu ya hifadhi ya jamii huwa zinasaidia basi kupata ufumbuzi wa zile changamoto ambazo waajiri na wanachama wetu sehemu za kazi wanapitia.
Tusio tunahudhuria tu kwa mazoea, unapewa mafunzo leo, ukitoka hapa unaziacha hapa hapa. Ni kwamba tupokee mafunzo lakini pia tuyatumie, lakini tukirudi tuwape na wenzetu kile ambacho tumejifunza kwa mustakabali wa taasisi zetu.
Zinatuandaa pia katika kuelekea kustaafu, zinatuandaa pia katika kutekeleza majukumu ili kukuza uchumi wa mtu binafsi, lakini pia na uchumi wa nchi, lakini pia uwajibikaji na haki, sababu pia watumishi tunapaswa kudai haki, lakini pia tunapaswa kuwajibika ili tuweze kuzipata hizo haki.
Haya ni maeneo ambayo tunaamini tukiendelea kukumbushana hivi yatamjengea capacity mfanyakazi kuwa na utulivu sehemu ya kazi na kujua mipaka yake, lakini pia na kuheshimu mipaka hiyo katika eneo lake la kazi ili aweze kutimiza wajibu wake mzuri.
Mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Joseph Mkude amesema kuwa serikali ya awamu ya sita imeendelea kuwainua watu kiuchumi kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo mradi wa maji ambapo umekuwa kwa asilimia 99 kutoka kwenye asilimia 68, lakini pia mradi mwingine wa TASAF ambapo takriban walengwa 4877 wamenufaika na mradi huo hapa jijini Arusha. Amesema hayo alipokutana na waandishi wa habari jijini Arusha na kuzitaka halmashauri zote nchini ziendelee kutoa asilimia 10 za mapato kwa ajili ya mikopo kwa makundi maalum ambapo zaidi ya bilioni 10 zimetengwa na vikundi 853 vimenufaika huku zaidi ya bilioni 11 zikitengwa mwaka huu kwa ajili ya kutolewa kwa vikundi hivyo maalum. Vile vile amegusia swala la utoaji wa elimu kwa wananchi wanaohitaji mikopo ili kupatiwa mikopo hiyo wanapaswa kufuata taratibu na vigezo vilivyowekwa, kwani serikali ina nia njema.
Katika kipindi hiki cha miaka 4 ya Dkt. Samia Suluhu Hassan, awamu ya sita, Dkt. Samia Suluhu Hassan, tumefanya matengenezo ya barabara yenye jumla ya kilomita 274.9 ya jumla shilingi bilioni 20 milioni 389 na 62,448 nukta 17. Takwimu ya mwaka huu inaonekana kuwa kubwa kuliko ile ya nyuma. Nikaeleza sababu, kwa sababu ya ongezeko la mapato, kwa sababu ile asilimia inatokana na mapato yanayopatikana katika mwaka wa fedha ule. Sasa tumeongeza bajeti kufikia bilioni 55. Ukikalkuleti asilimia 10 ya mapato ya bilioni 55 unakwenda sasa kupata bilioni 11 ambazo zitakwenda kwenye mikopo. Watu wanapatiwa mikopo na wengine nikaalika kwenye mazungumzo haya, nawaalika muendelee kuja kuchukua mikopo. Tatizo ambalo huwa tunalipata ni kwenye elimu ya mikopo. Hakosi mkopo isipokuwa vigezo havikutimia na vitatu, anataka apewe mkopo. Utapata, lakini nenda kafanya hiki. Vikopo vingine yani vigezo vingine hana NIDA au hakai sehemu hiyo, ila anafanya biashara sehemu hiyo, ndio vinavyowashinda.
Hata hivyo, amewataka wananchi kila mmoja kuwa mlinzi wa wenzake katika kulinda rasilimali za serikali, kwani wizi hupo. Vile vile, mkuu huyo wa wilaya amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29.
Ulinzi wa mali za umma.
Tumepata matukio machache ya mali za umma kuibiwa, ili hali zinaibiwa tukiwa katika mitaa yetu na tukiwa na sisi wenyewe walinzi. Tumeona mfano wa waya uking'olewa na kijana mmoja kwenye mto mto tunakinga na mawe, tunaweka na waya ili kuzuia mmomonyoko katika mto ili daraja lisiondolewe wakati wa mvua. Lakini kijana yule alikuwa anafumua waya ule, mawe yabaki peke yake, maji yakija yanasambaratisha na hatimaye daraja linaweza likaondoka. Sasa tusifikie mahali pa kuvumiliana mtu anaharibu miundombinu ya barabara. Wote ndio tunaifanya Arusha iwe hivi ilivyo, na kama kuiharibu tunaiharibu sisi sote. Hebu tunaomba ushirikiano ili tuipange Arusha yetu iwe vizuri. Hali ya kisiasa tupo vizuri katika kuhakikisha demokrasia inazingatiwa katika wilaya yetu ya Arusha. Hali ya siasa ni shwari na maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao utakaofanyika tarehe 29 Oktoba 2025 yanaendelea vizuri.
Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan amewahakikishia wananchi kuwa serikali inaendelea kufanya mazungumzo ya kimataifa ili kulinda bei za mazao ya kilimo hususan ufuta na mbaazi yasishuke kupita kiasi licha ya changamoto za uzalishaji mkubwa duniani.
Jambo jengine ni bei la mazao. Kama mnavyojua, bei ya biashara ni biashara. Kuna miaka bei inapanda juu sana, tunacheza ngoma tunafurahi. Kuna miaka bei inashuka kidogo. Sasa hivi tumezalisha kipindi ambacho na wenzetu duniani wamezalisha kama sisi. Ufuta, mbaazi wamezalisha kama sisi. Na kwa maana hiyo bei kidogo duniani, hasa kwa wenzetu India ambao ndio tunawauzia, na wenyewe wamezalisha kipindi hiki hiki, kwa hiyo wametushushia bei kidogo. Hata hivyo tuko nao kwenye mazungumzo, tunazungumza nao bei isishuke zaidi ya 60% ya bei ya dunia. Kwa hiyo tunahangaika nao, tunazungumza nao, ni watie moyo kwamba bado serikali yenu inahangaika na bei za mazao. Ikiwezekana tufike kama mwaka jana, haikuwezekana basi tusishuke zaidi ya 60% ya bei ya mwaka jana. Nakapanya oye! Hayo ndugu zangu ndio nilitaka kuyasema katika eneo hili. Nataka niwatakie kila la heri, Mungu awabariki. Lakini niombe tarehe 29 mwezi ujao, mwezi wa 10, niwaombe wana Nakapanya wakakipigie kura Chama cha Mapinduzi. Mtakapoweza kufanya hivyo, ndipo tutakapoweza kuyafanya yale niliyoyasema hapa. Kwa hiyo ndugu zangu wana Kapanya, ninaomba kura kwa ajili ya mimi niliyesimama hapa mnayeniona, ambaye ninagombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wabunge wetu, na kwa huku mbunge wetu Sikudhani Chikambo, pamoja na madiwani wa kata zote za eneo hili. Ndugu zangu wana Kapanya, sasa hapa nataka hamasa, nyinyi mnyamaze. Nataka niwasikie wana Nakapanya wenyewe, wale ambao wanasema watapiga kura kwa Chama cha Mapinduzi, nione mikono iko juu. Wana Nakapanya oye! Haya, wale ambao hawatapiga kura kwa Chama cha Mapinduzi, basi watambue kwamba Chama cha Mapinduzi tuko hapa kwa maendeleo. Wote ni Watanzania, wote ni Watanzania na wote tutawaletea maendeleo. CCM oye! Nakapanya oye!
Katika juhudi za kuendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia ya habari, mawasiliano na mawasiliano TEHAMA duniani, shule ya msingi ya Gangilonga mkoani Iringa imeanza kuchukua hatua madhubuti kwa kuachana na matumizi ya chaki darasani. Badala yake, shule hiyo inatumia TEHAMA kama njia ya kuinua ubora wa elimu na kuhakikisha wanafunzi wanapata ujuzi wa kisasa wa kidigitali.
Unapokuwa unafundisha pasipo kutumia hii mifumo ya TEHAMA, muda unapotea mwingi sana. Vitu ambavyo kwa kutumia TEHAMA utavionyesha ndani ya muda labda dakika 5, vitu hivyo hivyo kwa kutumia chaki ungeweza kuviandika kwa kutumia hata dakika 40, kwa sababu namna tulivyokuwa tunawafundisha ilikuwa sasa inakuwa kama hadithi. Ukiwaambia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula au mfumo wa mzunguko wa damu, wanakuwa wanasikiza tu kama hadithi. Lakini ikisha kuja hii mifumo ya TEHAMA, tumeona kwamba sasa wanafunzi wanasoma kwa kuangalia. Wanafunzi tunaona kwamba wanakuwa na mwitikio mkubwa sana wa mahudhurio.
Walimu wanasema teknolojia hii si tu inarahisisha kazi, bali inawapa wanafunzi fursa ya kujifunza kwa njia shirikishi na ya kuvutia.
Nikatoa kazi ya nyumbani, alafu kesho yake mtoto anakuja amejibu hiyo kazi. Hata mimi mwalimu nikiangalia nashangaa sana, amewezaje huyu mtoto kujibu kwa majibu ya namna hii? Yaani naona kila alichokijibu na alichokiandika ni kama mtoto labda amepita form 6.
Hii tumetoa order projector kwanza ili minimize walimu kutoa kusema sema sema sana mdomoni. Sasa nina laptop 6 hazitoshi, lakini malengo yangu kwa mwakani miezi kama hii kila darasa itakuwa na laptop yao.
Kwa ni vigumu sana kuelewa kwa sababu mwalimu ilibidi mpaka atumie chaki, muda ulikuwa unazidi kuisha.
Kwa kutumia TEHAMA tulikuwa tunaelezewa vitu vizuri zaidi, inafafanuliwa kwa kina ili wanafunzi tuweze kuelewa.
Katika uimarishaji wa usalama kwa wanafunzi na kukabiliana na majanga ya moto hususan katika maeneo ya mabweni na madarasa, halmashauri ya wilaya Songwe imezindua rasmi mfumo wa kengele ya kuhisi, kutambua na kutoa taarifa kunapotokea mlipuko wa moto ukiwa kwenye hatua ya moshi na kuweza kuuzima.
Wilaya yetu ya Songwe ina changamoto, hatuna gari ya zimamoto. Kwa hiyo wazo likanijia akilini kwamba vipi kama janga la moto likitokea kwenye mashule na hata kwenye taasisi zingine, lakini kipaumbele ikawa ni kwenye shule kwanza. Usalama wa wanafunzi kama nilivyosema awali ni mojawapo ya kipaumbele cha serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na ndio maana tumefunga hizi smoke detectors kung'amua moto ukiwa kwenye hatua ya moshi na kuweza kuuzima. Kwa hiyo tukasema kwamba tufunge hizi smoke detectors ili iwe sehemu ya kupambana na majanga haya ya moto mashuleni ambayo yanatishia maisha, mali pamoja na ndoto za wanafunzi. Kwa hiyo hii ni pilot project na tutafanya kwenye mabweni mengine yote katika wilaya yetu hii ya Songwe.
Ikitokea shida ya moto, wanafunzi waweze kuhisi janga kwa sababu smoke detector inapiga alarm. Kwa wanafunzi waweze kuhisi janga la moto na kuweza kukimbilia sehemu ya emergency point. Kwa program kama hii na itakuwa endelevu, na sisi Jeshi la Zimamoto tumejipanga kutoa elimu shule zote na kufunga vifaa katika shule zote za mabweni.
Hili ni moja ya kitu ambacho kitaokoa rasilimali watu ambao ni wanafunzi au jamii mbalimbali, lakini pia mali ikiwemo mali za umma, majengo yenyewe, lakini pia vifaa vya wanafunzi ambavyo ndio vitendea kazi katika kukamilisha ndoto zao.
Tunashukuru sana kwa sababu itatusaidia sisi kuokoa maisha yetu hapa shuleni. Hii elimu tuliyoipata itakuwa ni msaada mkubwa sana hata kipindi ambacho tutakuwa nyumbani kwetu. Itatusaidia sana sisi kuokoa maisha yetu pindi ambapo majanga ya moto yatatokea.
Kufikia hapa sina la ziada katika mkusanyiko huu wa taarifa ya habari. Nikushukuru sana kuchagua na kutazama SQF News. Kwa niaba ya wale tulishiriki kuona matangazo hayo, ulikuwa nami Pendo Golton, lakini pia nizidi kukukumbusha wewe mwana wa Kahama pamoja na viunga vyake, kambi yetu matibabu inaelekea pale katika hospitali ya manispaa Kahama, upasuaji wa mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa kuanzia Oktoba 6 mpaka Oktoba 10. Bye kwa sasa.